Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Katika jiji la Djibouti nipo na Utopolo na yeye amepanda ndege kwa maelekezo yake, ameshuka airport leo asubuhi na mapema na sasa hivi kashaingia katika dimba la Azam Complex au ni dimba gani sasa ile? Maana Djibouti kuna dimba linaitwa Azam Complex.
Hapana, hapana, hapa tupo nchini Djibouti na mji umetulia, jua linawaka, jua linagonga, hali ni mulua kabisa. Hapa tupo Machinga Complex, tupo Djibouti bwana. Hey, mi mgeni, ye mwenyeji. Kwa hiyo utaniambiaje mi tupo kwa Machinga Complex sijui kwa Azam? Ah, hapana. Hapa tuko Djibouti. Sasa kwa sababu tuko Djibouti, ukitaka kujua kabisa niko Djibouti, wewe unajua nimebeba nini? Unajua hii nchi na vita hatari. Sasa ndio maana mimi nikaona hata lazima ninyanyuke na chombo. Na ndio maana ina mayai ya kufa mtu. Kwa ndio maana hata Djibouti nilivyotoa katika uwanja, yani amekuwa mpole. Anajua kabisa wananchi wamejihami na wanajua kujihami. Wamekuja na silaha, wamekuja na marisasi ya kufa mtu. Kwa ndio maana Djibouti mpole, mnyonge, hamna filigizo, alitaka tuletee mvua, mvua hakuna. Leo jua linawaka. Unaona bana. Kwa nini? Djibouti kwa kweli ni nchi moja safi sana. Kwa jinsi ninavyoona jua linavyogonga. Kwa hata kipigo kitakuwa kama jua linavyogonga hivi hivi.
Mwenyeji ni mwenyeji Utopolo.
Nakwambia hivi, unajua uzuri wa Yanga akiwa ugenini kama yupo nyumbani, akiwa nyumbani kama yupo ugenini. Yaani Yanga kote, ndio maana ikaitwa Dar es Salaam Yanga Africans, na maana inajulikana na bara la Afrika lote. Kwa hiyo bara la Afrika hili lote hili mpaka kwenye mabonde ya Ikweta Yanga inajulikana. Sasa mabonde yote ya Ikweta yote Yanga yote inajulikana. Sasa inaitwa Yanga Africans. Si Afrika, ina maana bara la Afrika lote inajulikana. Timu ya wananchi. Kwa Djibouti kuna wanyama huko? Hamna. Ndio maana hata kule kwetu Tanzania tunamshangaa yule anayejiita mnyama. Sasa binadamu gani wanajiita mnyama afu na nguo? Fua nguo tukaone kama mnyama kweli, lakini wale nao wenyewe ni wananchi, bali tu ni jeuri yao tu. Kwa hiyo ninachoshukuru kwamba tumefika simu salama na tumepokelewa na wenyeji wetu Djibouti. Sasa tusubiri twende uwanjani zile dakika 90 zile saa 11 mpaka saa 1 kasoro. Bana, nisipotoka na G7 Waswahili wanasema saba.
Usipotoka na nini?
Leo nisipotoka leo na G7 Waswahili wanasema saba. Baada nikilikosa kosa ili Jumatatu mpaka Jumapili naona inamuhusu mimi na hasira zangu ujue.
Wiki
Baada ya kunyang'anywa ile ngao ya jamii ya chupili chupili pale Tanga ile na yule mtoto wa Mudi yule na hasira naye anazidi kunipandikiza chuki yule ujue yule siku nitakapokutana nitamdunda yule mwezi wa 11 yule. Yaani yule anipandikiza chuki chuki chuki. Sasa hizi zipo kama nguzo ya umeme, piga mahesabu nitakuwa na hasira kiasi gani. Na ndio maana mimi nimesafirishwa na bwana mmoja anaitwa Leonard Luzilo au Leonard Likadi, yuko pande za Morogoro, mwanachama nguli wa kabisa wa Yanga. Ananiambia nenda Djibouti kule, kapelekee salamu hao waliobebwa pale Mkwakwani Tanga kwamba hiyo ngao ya jamii itakuwa niwe bingwa mimi. Ila kwa sababu ngao ile anasema hata ukibeba ushiriki mechi za kimataifa, upo hapa hapa tu kama mbio za mwenge. Unajua ili uweze kushiriki mechi za kimataifa, ubebe ligi, ubebe kombe la Azam Federation, ushiriki mechi ya nini ya shirikisho. Ngao uko hapa hapa kama mkimbiza mwenge. Kwa sisi ile tunajua itarudi muda wote na saa yoyote. Kwa timu ile mbovu ya Rose Muhando, bila chupili chupili, bila refa, bila maokoto, ala la yule utakutana naye.
Hasira za mtoto wa Mudi leo unakuja kuoneshana na Asa Sidi.
Yani zile hasira za kutoka pale Mkwakwani Tanga, pila maokoto, pila maisha ni kombolela butua okoe wenzio penati. Haki ya Mungu, hasira zote. Yani bora hata huyu angekuta labda nimekuta labda na KMC kwenye ligi, si ndio naanza na KMC. Labda angekuta labda nimeshajipoza kwa KMC hivi, yale maasira yale kidogo angepungua pungua. Lakini anakuja nimetoka Tanga, nimeshajeruhiwa. Yeye sasa anakwambia umemkaba muuza visu. Alafu yule muuza visu katika kuzunguka zunguka, anakuja anakabwa na mtu mwingine. Kwa hiyo sasa anachukua yule alonikaba kule, najua huyu alonikaba kule. Kumbe vitu vili tofauti. Kwa hiyo huyu nakuja kumpigia lile pila langu, pila pala katakatumba aka pila kifurufumbi.
Pila gani? Pila gani Utopolo?
Nakuja kumtandika na pila pala katakatumba aka pila kifurufumbi. Ndio maana nimekwambia Kiswahili 7, Kiingereza G7. Nimekwambia huyu nadunda, napiga, nakunguta, nabutua.
Huku kwao, lakini yeye ndiye bingwa bwana anayeunguruma.
Unajua hata kama ni kwao, ndio maana nimekwambia. Kwanza mavazi nilovaa, ukininyang'anya pap unafungua duka mjini. Kwa akiniangalia unajua jamaa anatembea na duka barabarani, ananiogopa kwanza. Mavazi nilovaa yenyewe hapo kinipola pap ukaenda kuuza. Eh bwana unafungua duka mjini. Kwa akiangalia mavazi, ha bila milioni 2 upati mavazi.
Kwani utumia shilingi ngapi? Hii ndinga shilingi ngapi?
Ehe. Hapa nina kitu cha jeje laba hiyo. Unaona bana?
Hii.
Hii ni laba ndogo ndogo sana vile vitimu vya kule Tanzania vidogo dogo vile kama Simbilisi, Azamu funga madishi na KMC. Hiki hapa kimoja hiki. Sasa na timu hizi ndogo ndogo. Huko sasa nina kitu sasa hili lina kilo 200. Hili linaitwa Djibouti. Yeye mwenyewe linaitwa Djibouti. Kwa hiyo sasa nimekutana na timu inaitwa Djibouti na mimi nikamvalia Djibouti. Unaona pale. Kwa hiyo ili bila 500,000 upati hili. Ndio maana nimekwambia moja hiyo.
Kilo 200 unapata kwa shilingi ngapi? Kilo 200 lina kilo 200 ile buti hapa. Yaani hapa penye ndio maana unaona natembea kwa kunesa nesa. Sio natembea kwa kunesa nesa zito, unaona. Haya mambo ya Leonard Likadi, Leonard Luzio ndo amenipa mipesa kama hii. Mavazi ukanivuta. Eh bwana, mnafungua duka mjini. Na ndio maana sasa kiangalia Djibouti naona yeye jamani na hela. Cheki mivazi lova. Akija kuangalia, naona yeye ana risasi na jihami. Nikija kumpulizia ana kipenga ki, walete kati mama. Mpaka mbele dakika 90 napuliza. Yaani mpira umeisha.
Utakuwa tukutane
Djibouti ni shari dunda saba, wazungu wanaita G7 ebo.
Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.